Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo? Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kuna kanda moja ambayo nimeweza kupokea kutoka upande wa Wajir, mahala ambapo Rais William Ruto alikuwa anaongoza hafla ya Madaraka Day. Kumbuka kwamba hii Madaraka Day ya mwaka 2026 ilikuwa ni madaraka ambayo ilimalizika kabla ya saa 5 mchana kufika. Ilikuwa ni shortest Madaraka Day au National Holiday ambayo iliwahi andaliwa katika taifa letu la Kenya. Sasa kanda hii ambayo nimepokea, mtazamaji wangu, wananchi walikuwa wanatandikwa na maafisa wa polisi nje ya lango la Wajir Stadium, na mwenye ameweza kunitumia hii kanda ananiambia, Bwana Ezra, wananchi walikuwa wanaomba pesa zao ambazo waliambiwa kwamba njoo muingie kwenye uwanja mtalipwa. Walipodai ada yao, polisi waliwaangukia kwa viboko. Mnajua ni kawaida ya Rais William Ruto mahala ambapo anaenda anaenda na pesa, kwa sababu bila ya pesa William Ruto hana ground. Kwa hivyo huwa anapeana pesa ili kuweza kuhakikisha kwamba ananunua ground iende kumshangilia. Kwa hivyo watu wa Wajir wakaamshwa asubuhi na mapema, wakapelekwa uwanja wa Wajir Madaraka Day ambayo iliweza kuisha mapema sana, kitu ambacho kilishangaza Kenya. Wakaahidiwa kwamba mwisho wa siku watapewa pesa ambazo walikuwa wameahidiwa. Lakini sasa kabla ya hafla hii kukamilika, ni kama wananchi walisense huenda pesa zao wakakosa kupewa, wakaenda kuambia serikali, sasa pesa zetu vipi bana? Kumbe viongozi ambao waliweza kuwaambia waingie kwa uwanja walitoroka, pesa zile walikula. Walipoendelea kudai pesa zaidi, walitandikwa viboko mpaka wengine wakaanza kuimba one term. What a sad day. Hii ndio heartbreaking video ambayo nimeiona. Mwananchi amefanya kazi ambayo mliweza kumwagiza, anapohitaji ada yake mnamtandika jamani? Hapana. This is so sad.
Wewe tu wacha na vitu zenye ujue wewe. Unajua utavunja huko. Sikia, wacha nifanye kazi yangu. Enda, enda. Enda, wacha nifanye kazi. Mali, Sharon, fanya kazi yako mniondokee hapa. Tulia, tulia. Fanya kazi yako mniondokee tafadhali. Ah, ah. Ni media wewe.
Nina imani kwamba umeweza kuona hiyo kanda, na mimi nimejaribu kujiangalia hivi, yaani ni kana kwamba unadanganya mtoto utamnunulia peremende utakaporejea nyumbani, halafu unakosa kumnunulia huyu mtoto peremende. Hata basi ni heri ungekosa kumwambia kwamba nitakununulia hiyo peremende. Wangeacha wananchi wakuje kwa hiari yao kwenye uwanja huo wa Wajir, mahala ambapo walikuwa wanaandaa hii hafla ya Madaraka Day. Lakini sasa wameweza kuahidi wananchi na wananchi wamepata kiboko. Sasa kama pesa ambazo wananchi waliweza kuahidiwa watapewa hii siku kwa kujaza uwanja, sembuze maendeleo ambayo wananchi wanaahidiwa kwamba chini ya miezi 4 nitatimiza. The reason as to why walikuwa wananunua hii crowd ni kwa sababu hawakuwa wanataka embarrassment. Ndio maana walilipa umati uende kuwasikiliza. They did not want embarrassment.
Sijui kama mnanisikiliza mpaka hapo, kwa sababu wananchi wengi wangejitokeza, yani wananchi wachache wangejitokeza, ingetuma ujumbe mkubwa kwamba serikali imekataliwa. Kwa hivyo they decided kutumia mobilization fund kuahidi wananchi waingie alafu wapate sukari ya jioni. Hawakupewa. Sasa nataka ujiulize hivi, mtazamaji wangu. Sasa kama wananchi wanakusanywa, wanakuja, alafu serikali inakosa kuwalipa, hebu jiulize, tumeahidiwa tutawekewa lami chini ya miezi 4, tutaundiwa madarasa chini ya miezi 3. Mfano, unajua nilikueleza kipindi ambapo nilikuwa mgonjwa, nilirudi mashinani. Mfano mzuri, wacha nikupee hivi. Katule niliugua ugonjwa wa mgongo, nilirudi nyumbani. Kuna uwanja ambao Rais William Ruto aliahidi upande wa Kisii, Suneka Airport, Airstrip, ataiunda chini ya miezi 6. Cha kushangaza, mwezi mmoja umeenda chini. Huu ni mwezi wa pili, mwezi moja na nusu imeenda chini. Tunakaribia mwisho wa mwezi wa pili kukamilika, lakini hakuna kitu ambacho kimeanza kwa ground. Zile tractors ambazo aliweza kuleta kwa ground kuzindua ule uwanja kuanza kuundwa haziko. The moment President Ruto aliondoka, kesho yake zilimfuata. Sasa hebu jiulize, nyinyi wale ambao maybe mnaahidiwa kwamba njoo mkaribishe rais mtapewa pesa. Sasa kama hizi ambazo ameahidi kwamba atafanya project hajafanya, sembuze hizi ambazo mnaambiwa kwamba njoo kwa siku mpewe, hakuna. Lakini sasa the worst thing they did is to cane Kenyans bana, wanawatandika kwa kuitisha haki yao. Sasa mpaka nikajiuliza bana Ezra, jinsi ambavyo wananchi wametandikwa hivi kwa kuomba maybe 1000 yao ambayo walikuwa wameahidiwa. Sasa kama wameahidiwa wataundiwa boreholes upande wa Wajir ziweze kutoa maji safi, itafanyikaje serikali iunde hizi boreholes ambazo zinahitaji zaidi ya shilingi milioni 2, kipindi ambapo serikali imeshindwa kupeana shilingi 1000 ambazo waliambia wananchi kwamba mkijitokeza kwa wingi, mkitoka manyumbani, mkuje kumlaki rais kwenye uwanja wa Wajir kipindi cha Madaraka Day mtapewa. Walienda upande wa Madaraka Day Wajir, wananchi wakiteseka maji, I thought wangejimba hata visima viwili vitatu, wananchi wakunywe maji, barabara ziundwe, usalama uimarishwe. Usalama uliimarishwa kipindi ambapo rais alikuwa upande wa Wajir. Atakapoondoka hivyo vyombo vyote vya usalama vitaondoka. Mimi kitu ambacho kimenikasirisha ni wananchi kutandikwa kama watoto kwa kuitisha pesa zao.